Mwa vijana ambao wamesha kwenda jela mara kadhaa wanatoka. Kwa hiyo tumesema mpumzisheni kwanza hapa, atataja na wenzake wengi. Lengo ni Dar es Salaam iendelee kuwa na amani. Tusigane katika vyama vyetu, tusigane kwa imani zetu, lakini kamwe tusije tukayafanya yale ya nchi jirani yale. Tanzania hatuna kwa kwenda. Jamani, uongo kweli? Uongo kweli? Hilo namba moja kwenye masuala ya amani. Lakini jambo la pili ni haya maendeleo sasa. Kama ambavyo nimesema, Mheshimiwa Rais anafanya vitu gani? Ni kweli kwamba kwenye mambo ya maji hapa bado pana tatizo. Uongo kweli jamani? Na kuna mahali nimepelekwa, nimeonyeshwa bomba inayotoa maji. Nimewaambia mimi mkuu wa mkoa, hadhi yangu sio ya kuonyeshwa bomba moja. Hiyo mkamuonyeshe labda sijui nani, hata mwenyekiti wa mtaa hadhi yake sio ya bomba moja. Kwa hiyo namjua Mheshimiwa Waziri ameendelea kufanya mabadiliko DAWASA ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kuna matatizo kadhaa. La kwanza, wakati fulani kuna tatizo la kubambikia watu bili hata maji akiwa hatoki. Lakini jambo la pili, kuna Kiswahili cha kwamba maji yapo wakati maji hamna. Sasa DAWASA ameletwa mwingine hapa, si yule DAWASA yuko wapi? Ameletwa yule bwana pale, wengine wameondolewa, wamesema uonekane. Alishaongea hapa, nahitaji ziara maalum ili wananchi waje wawe mashahidi na mimi nione ziara maalum, nione namna DAWASA inavyofanya kazi Kibamba. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, time ya usanii kwa viongozi wa umma imekwisha. Mambo ya kujitekenya na kucheka wenyewe yamekwisha. Kama unataka kucheka, mwambie jirani yako akutekenye, lakini si ujitekenye mwenyewe na unacheka mwenyewe. Hapo ni kujidanganya hapo, si ndio? Jamani, uongo kweli? Hapo ni kufanyaje? Kwa mambo ya maji bado bado. Hata hivyo, hapa Mheshimiwa Rais anatekeleza mradi mmojawapo. Kuna mradi mkubwa unajengwa pale Morogoro Ngerengere, unaitwa mradi wa Kidunda. Huu mradi ni karibu bilioni 400. Utalisha maji pwani kidogo, lakini zaidi Dar es Salaam. Baada ya mradi huo, tunaamini matatizo haya mengi mengi na madogo yote yatakuwa yamekwisha. Kwa ule mradi tayari umeshaanza kutekelezwa na tupo kwenye asilimia kadhaa. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile kuna maji, kuna barabara. Diwani amesema hatukuwahi kuwa na barabara, na mvua za mwaka jana za mwaka huu kwa kweli zimenyesha sana. Uongo kweli? Tangu umezaliwa uliwahi kuziona hizi mvua hapa Dar? Lakini cha ajabu, ona waliojenga kule mabondeni hivi wamesha sahau, wanasubiri tena mfumo uje mwingine, msimu uje, waseme mafuriko, mafuriko, mkoa mafuriko. Sasa muda wa kuchukua hatua ni sasa kule mabondeni. Lakini kwenye barabara, TARURA, hebu njoo kwanza hapa TARURA, mpeni mic kwanza TARURA, hebu nisaidie, jimbo hili la Kibamba limepewa kilomita ngapi za DMDP? Halafu jimbo hili la Kibamba limepewa shilingi ngapi pesa ya bajeti ya kawaida ya TARURA?
Okay, asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa jimbo la Kibamba kwa DMDP imepewa jumla ya kilomita 26.5.
26.5. Wapi na wapi kwa ufupi?
Kwa ufupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni Kata ya Mbezi barabara ya Msumi, kata ya Goba barabara ya Goba wa Korea ambayo ina kilomita 7.76. Kuna kata ya Kibamba barabara ya Ondogo ambayo ina kilomita 4.06, alafu kuna kata ya Saranga barabara ya Suka yenye kilomita 6.3 ambayo inaunga kata mbili hizi, kata ya Kimara na Saranga, na vile vile kwenye kata ya Saranga tuna kilomita 5 barabara ya Ukombozi Kinyerezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ukombozi Kinyerezi, si ndio?
Ndio mkuu.
Sasa swali tumepewa, wananchi hawaioni, inakuja lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, iko kwenye hatua za mwisho za manunuzi. Kwa hiyo kuanzia mwezi ujao utasainiwa mkataba, kazi ianze mwezi wa 10 ujao.
Ukisema hatua za mwisho za manunuzi manake nini? Yaani wananchi akienda Kariakoo kununua nguo, mchakato wake ni sawa na huu wa barabara?
Hapana, ni tofauti kidogo mkuu.
Ehe.
Kwa ile package mbili zilizotangazwa, barabara ya Msumi ipo kwenye hatua ya vetting, mkataba uko kwenye vetting ili iweze kusainiwa mkuu.
Vetting ni nini?
Vetting ni kupitia vifungu vya ni ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kupitia mkataba kabla hujasainiwa, kuona kama umekidhi vigezo vyote.
Haya, mmeelewa kidogo jamani au bado? Naam, ajiamini au sio? Sasa sikilizeni niwaambieni kitu. Hawa mainjinia hawa kuongea sio sana. Ni kama dokta. Dokta akiwa muongeaji sana anaweza kazalisha kitoto kinaanza kuongea siku hiyo hiyo. Dokta naye kwenye kuongea yeye ni vitendo. Huyu bwana naye ni vitendo, sio kwenye kuongea sana. Amesema sasa kilomita 20 ngapi?
26.5 mkuu.
26.5. Sikilizeni, hizi barabara zilipaswa ziwe zimekwisha anza kujengwa. Mheshimiwa Rais ametafuta fedha Benki ya Dunia, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Benki ya Dunia tulipeleka michoro mara ya kwanza, ikaonekana bado ina kasoro, haijakidhi viwango vya Benki ya Dunia. Tukaambiwa turejee tena tuiangalie upya. Kwanza, jambo la kwanza, hawataki mwananchi alalamike hata mmoja kama nyumba yake iko barabarani au vinginevyo. Akilalamika hata mmoja, Benki ya Dunia haitoi fedha. Mbili, hawataki barabara inayokwenda kuharibu mazingira na vyanzo vya maji. Ikionekana tu kuna uharibifu mahali, hawatoi hela. Tatu, ikionekana barabara hiyo inaleta mapigano ya kisiasa, hawaleti hela. Nne, ikionekana. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo sasa baada ya kukamilika ndio wameturuhusu tutangaze sasa, halafu wapatikane wakandarasi, nao wana masharti maalum, sio kila mmoja. Ikiisha hiyo wanatangaza, wanapatikana. Wakipatikana kuna kupitia upya mikataba ili tuone inakidhi, halafu mwisho wanaanza na ujenzi. Kwa hiyo tunaamini barabara hizi tumeshapiga sana makelele kwa muda mrefu, hebu tupeane tena uvumilivu kidogo. Tunaamini mpaka mwezi ujao barabara nyingi za Kibamba zinaweza zikapata wakandarasi ambao sasa wanaanza kuzijenga kwa hizi kilomita ambazo injinia amezizungumza. Mambo ya barabara ni kama operation. Kuna mama moja jana amenifuata anasema, mkuu wa mkoa, mgonjwa wangu naomba mfanyie operation leo. Nikamwambia yuko wapi? Anasema umemlaza hapo JKCI. Nikampigia dokta mkurugenzi wa JKCI. JKCI akaniambia, mkuu wa mkoa, operation sio kama kufungua bia, lazima umwangalie mtu. Kuna mwingine kumchana tu anakufa. Kwa lazima uangalie pressure yake, damu yake, sukari yake, oxygen yake, sijui figo zake, ini lake, ndio unaruhusiwa nini? Operation.
Kwa hiyo mgonjwa kumcheki kukaa kuna vitu vichache bado havijakaa vizuri kwenye ulingo. Nilipomwambia yule dada akasema anateseka, mimi naomba tu mfanyie operation. Nikasema haka nako katakuwa kanataka afe kakalithi mali za huyu. Mbona tumekaambia kataki? Nilipomuuliza wewe ni nani? Sasa mimi ni mke wake kabisa. Kabisa vipi? Mwingine akaja akasema mimi ndio mke mkubwa. Nikajua hapa pana kamchezo. Kwa hiyo mambo ya barabara haya yana utaalamu wake. Tukienda wakati fulani haraka haraka, mnakuta tunaleta maharibifu ambayo yanakuwa hayana tija, kama vile barabara ambavyo zamani vimetengenezwa lakini sio vizuri sana. Ehe, kwa hela za TARURA hapa pana bajeti ya shilingi ngapi Ubungo?
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa bajeti ya TARURA kwa jimbo la Kibamba peke yake tuna jumla ya shilingi bilioni 3.9.
Bilioni 3.9 zinazotosha nini?
Bilioni 3.9 ambazo zinatosha kufanya matengenezo ya kawaida barabara jumla ya kilomita 64.5 na ujenzi wa madaraja 4.
Matengenezo ya kawaida kwa maana gani?
Kwa maana ya
Maana wa jamaa nao wana ujanja wao kwenye lugha. Utasikia matengenezo ya kawaida, kanapita kagreda huku kanakwetua njururu, kanarudi huku njururu, alafu wanaandika hayo mkuu wa mkoa ndio matengenezo ya kawaida. Jamani, hayo hamjawahi kuyaona huku kwenu? Hamjawahi kuyaona? Eti wewe unataka hayo ya krrr au unayo mengine?
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matengenezo ya kawaida tuna aina tatu mkuu. Tuna matengenezo maalum ambayo tunaita periodic maintenance kwa Kiingereza, ambayo ni ujenzi wa barabara zile kwa kuweka kifusi na ujenzi wa mifereji ili iweze kupitika. Vile vile tuna matengenezo ya sehemu korofi kwa ajili ya kutibu zile sehemu korofi ili barabara iweze kupitika kwa wakati wote. Vile vile tuna matengenezo ya mara kwa mara. Hayo matengenezo ya mara kwa mara kama tulivyosema mkuu kwamba tunaweza tukaichonga barabara iweze kupitika hasa kwa barabara za vumbi pamoja na barabara za changarawe. Naomba kuwasilisha.
Sawa, sasa nihitimishe kwenye jambo la barabara kwa kusema haya. Malalamiko ya barabara yanaweza kuendelea kuwepo kwa sababu kubwa moja. Kwa bahati mbaya sana, miji yetu inakuwa bila kupangwa. Natamani kama mngeruka hapa juu na kandege mchungulie chini, ungeanza kujiuliza maswali matatu: hivi pale naishije? Maana kuna nyumba unakuta choo kimegeukia huku, sebule na dining vimetazamana na choo kwenye baadhi ya mitaa. Na mbaya zaidi, hatujawa na sera nzuri. Leo mtu akiamua kwenda kuishi Kwembe mbele kule, anaenda kule anajenga peke yake leo hii asubuhi, kesho anamfuata wenzie. Baada ya wiki moja, tunataka barabara, tunataka barabara huku, hamna barabara, hamna maji. Yaani wao wenyewe wameacha hapa, wamekwenda mbali. Sasa mzagao wa watu kujenga umekuwa ni mkubwa sana, wakati fulani unatangulia hata mipango ya eneo letu. Ukiangalia hizi barabara kwa mheshimiwa diwani hapa, mheshimiwa diwani utakuwa shahidi, kabarabara kembamba hivi, uongo kweli? Hata gari hatupishani, lazima tusimame, si ndio? Mnadhani ni kwa nini ile kitu imetokea? Ni kwa sababu watu hawataki kugusiwa maeneo yao. Ukigusa eneo lao anasema naomba fidia, naomba fidia. Sasa haya mabarabara wakati fulani hata sisi watu tunaangalia ni wapi tukienda kujenga barabara hatuwezi kupata mambo mengi sana fidia. Na fidia wakati fulani huwa inazidi bei ya barabara. Fidia tu. Barabara ni ya bilioni 20, fidia bilioni 30. Sasa bora nini? Wananchi, bora nini kwenye maeneo hayo? Bora kuacha. Barabara zetu ambazo tumezijenga hapa katikati hazipendezi kabisa. Kako hivi, lori halipiti, hata mtu mwenye kitambi mkubwa hapiti, mwenye kitambi cha mbele hapiti, mwenye kitambi cha huku hapiti. Kabarabara kembamba. Maana nyi wa mama mnajua sana kuchonga, vyote ni vitambi, shauri yenu. Ehe. Huyu amemaliza, si ndio? Haya, swali moja kwenye barabara. Haya, simama mama. Njoo.
Tena umevaa Yanga. Mimi nilikuwa namwangalia tu DC anapoikandia Yanga hapa. Mimi nilikuwa sio mshangiliaji wa mpira, lakini kuna mipira inachezwa hapa katikati kama nchi ya Ulaya. Ehe.
Asante mkuu wa mkoa. Shikamoni wakubwa. Nafurahi kupata nafasi hii. Binafsi nilikuwa naomba kuuliza kuhusiana na barabara yetu ya Malamba Mawili kutoka Malamba kwenda mpaka King'azi shule. Asante.
Ehe. Unaifahamu hiyo barabara?
Ndio Mheshimiwa naifahamu.
Hebu jibu hiyo kidogo.
Okay, asante. Hiyo barabara ya Malamba Mawili Kingazi Shule ndio ina jumla ya kilomita 3.5 ambayo ilipangiwa matengenezo ya kawaida mwaka uliopita, lakini na mwaka huu wa fedha tutaitekeleza,
King'anzi ndio.
Kaa
tutaitengeneza.
Hebu ongeza sauti vizuri.
kesho kutwa tutajua
Nasema barabara ya Malamba Mawili Kingazi na kilomita 3.5 kwa mwaka huu wa fedha ambao umeanza mwezi wa 7 tutaifanyia matengenezo ili iweze kupitika.
walikuwa hospitali gani, mtajua walikuwa hospitali gani. Sisi tunaweza kujua jioni ya leo.
Matengenezo ya kawaida ya lami au yakoje?
Matengenezo ya kawaida ya sehemu korofi, tunasema spot improvement.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba barabara hiyo bado haijawekwa kwenye mpango wa lami. Kwa sasa ipo kwenye mpango wa kutengenezwa kwa yale maeneo korofi ili iweze kupitika. Na kilichofanyika inaitwa barabara hiyo ya kilomita 3.5. Sasa ni muda mwafaka wa madiwani, watendaji wenu wanapushi kwenye serikali. Ndio maana mafiga matatu. Diwani pokea, mbunge, bunge pokea hapo. Mkuu wa mkoa anapopokea malengo mazuri kutoka huku chini, ndio mwisho mnasikia barabara ile imeingizwa kwenye lami. Mmeelewa mpaka hapo? Huku juu mipango haianzii mbinguni. Mipango inaanzia wapi? Inaanzia chini. Kwa huku chini ukipata kichwa kizuri, huku juu yanakuja vizuri zaidi. Nadhani mmenielewa kidogo eti. Sasa mheshimiwa diwani uko hapa, hamasisha wenzako wote. Hayupo. Hayupo diwani wenu. Diwani wa kata ya Kwembe. Ah, sawa. Hivi Kwembe ni yupi? Yule mwenye ndevu nyeupe? Ndio huyo. Mmeona ninavyowafahamu? Sawa. Angekuwa ameaga ningemtetea. Sasa kwa sababu hajaaga simtetei. Kwa hiyo hiyo eti lini hiyo barabara angalau kwenye maeneo korofi?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Sasa inapitika kama ipitiki kabisa?
Samani mkuu wa mkoa, yaani mpaka nimekuja kuzungumza jambo hili, kifupi ni sehemu hatarishi hususan kwa wanafunzi, jinsi ya kupishana na magari, kwa sababu ukiwa unaenda upande wa kulia kuna maporomoko makubwa sana, na watoto wengi hawawezi kujinasua kwamba hapa labda anaweza akachanganyikiwa, labda akakimbia ili akatishe kukwepa ule mporomoko. Kwa hiyo huku anaweza akagongwa aidha na gari aidha pikipiki. Huku pia kuna hatari kubwa ya kuweza mtoto kudumbukia, na ni watoto wanaosoma kule ni wengi ni wadogo.
Basi mkuu wa wilaya nipangie siku twende tukakague mara moja, alafu tupeane ushauri. Asante sana.
Karibu sana mkuu wa mkoa.
Asante sana.
Asante pia.
Haya. Mama huyo ulimsindikiza, we chawa wake. Haya. Haya. Mambo ya uchawa haya nyinyi hapo kila mahali haya. Mpepe pepe bwana. Haya mwingine. Haya. Haya na wewe njoo baba. Mpeni mic. Mpe mic mama. Kina mama wameamka, hii ndio safi sana. Kina mama oye. Kina mama oye. Haya mama.
Kwa jina naitwa Kusunia Ismaili Ngwaja, naishi kata ya Kwembe, mtaa wa Mpakani. Huo mtaa wa Mpakani ni shida sana, una makorongo Uchukua watu maji, watoto ni shida.
Wamefika Central Police Dar es Salaam.
Siku mvua zikinyesha, sisi wazazi tutoke tuanze kufuatilia watoto shule. Kwa hapa nimesikia imetamkwa sijui kata ya Goba sijui wapi, lakini Kwembe sijasikia. Naomba kupata ripoti za Kwembe, na huko ndio kwenye matatizo ya maji, shida kama zote kule. Watoto wetu kuvuka lami hapo ni shida. Nani eneo la shule lipo, tunaomba hilo eneo lisimamiwe, tujengewe shule. Hilo tumelizungumza na tunamuomba mheshimiwa atueleze habari ya kata ya Kwembe na mitaa yote kadhaa kuhusu barabara.
Yaondoke. Kwa hiyo bado kuna mlolongo wa matukio mengi tunaweza kuja.
Asante sana mama, simama hapo hapo. Mama oye! Mama ameeleza vizuri kwamba amesikia Goba, amesikia wapi. Ni kweli wakati fulani maendeleo na mgawanyo wake hauwezi kwenda sawa sawa kote, na ndio maana leo mtu anayekaa Kwembe akitaka kufika Mloganzila ni rahisi kuliko anayekaa Goba. Uongo kweli? Mloganzila mradi ulikuwa mkubwa, umejengwa Kwembe.
Aliyekuwa mwenyekiti alikamata
Sasa tumesema wodi moja liwe Msumi, wodi nyingine liwe Goba, wodi nyingine liwe, ingekuwa hospitali sio hospitali.
ofisi na ndio analinda ofisi. Sasa.
Kwa hiyo wengine lazima wakose, alafu inakwenda kwa hospitali moja. Eti kuna mipango pale Kwembe.
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa Kwembe tuna mpango katika matengenezo ya barabara ambayo yataanza hivi karibuni.
Ehe.
Kwanza tuna barabara ya Kwembe Azimio,
Unaifahamu barabara ya Kwembe Azimio? Unaifahamu Kwembe Azimio?
Ndio.
Ehe, yenyewe inatengenezwaje?
tutajenga kwa kiwango cha zege 0.5 kilomita.
Inatengenezwa kwa kiwango cha zege ya nusu kilomita. Badala ya kuwa kilomita moja, sasa tunaanza na nusu kilomita barabara ya zege. Na kwa nini ni ya zege? Kwa nini ya zege?
Kwa sababu ya eneo jinsi lilivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lina vilima na udongo wake ni wa kuteleza sana.
Kwa maana ya original ground level, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio.
Kabla hujaibuka moja kwa moja kwenye mambo mengine ya C1 na mambo mengine kwenye mambo ya G15, G7, G mambo hivi, si ndio?
Ndio. Ndio Mheshimiwa.